Mimi nzuri nimeamini kweli wapata nao ndio wapata nao.
Sio wagomba nao ndo wapata nao.
Hao hao.
Hivyo.
Ndio hao hao.
Unacheka nini?
Cheka na furahi.
Wewe sasa unanisaidia uchambue tembele.
Nachambua.
Nataka nimalize ndipo nipike hii. Au utakula hii peke yake bila mboga ya majani?
Na hii nakula.
Na hiyo, jamani nipike. Sasa hivi mume wangu anakula.
White! White! Mtoto atujue sana Kiingereza.
Wenzako huwezi kuamini kabisa kama mtoto ambadilika hivi. Huyu.
Hata mimi naona mbadilika kwa siku mbili. Ipo tu yani mpole mpole.
Yaani wenzako tena siku hizi hizi.
Tatu.
Tumeondoka pinyama.
Mmeenda.
Mimi na msongo kwenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu sasa wa nini?
Msongo wewe anavyonyanyasika vi. Tiliende kumsomea kwenda kwa shehe. Sawa? Timeenda kwa shehe kule. Shehe yule anamuita Shehe Mbaruku. Yuko yeye na mtoto wake. Wamsoma kwa Qur'ani. Basi wamfika kule wameanza wana nani? Tikamwambia bwana matatizo, tukamsimulia matatizo ya shamba ya jioni yote. Safi akasemwa. Umeona? Alafu baadaye alichokifanya yeye akamsomea dua. Kuna dawa akatugea. Sasa kwenye dawa ile baadaye msongo akasema hivi, mbona na huyu mtoto huyu ana mtoto wake anamsumbua. Sasa na wasiwasi na mbudi. Nikamwambia yule bado mdogo hajakuwa tu yale makuzi. Umeona leo? Baadaye sasa na wasiwasi shehe yule tulikuwa na dua ametufanyia na sisi.
Naona ile siku ya tatu ipo lele.
Kamikaturwe. Hata manganya wanaofanya manganya yake haya. Inaonekana hapo toka yani kwamba ni ndio ushetani unamtoka zaidi. Eti
Yupo kimya.
kimya hadi safi, hadi hivi tu safi. Hapa baba muda wote unakaa nyumbani unajisikia tu amani. Mbudi njoo, anakuja. Muji njoo, anakuja. Alafu watoto wangu wote nataka waishe hivi hivi majina yao. Mbudi, Muji, na mtafute tena mwingine nani? Mudi, huyu Muji.
Mudi baya bwana.
Baya ni sasa huyu unapomuona hapo, huyu tulimtengeneza Mbudi kisu kichwa hiki. Kichwa mtoto kama huyu hana hata kisogo. Mbudi kidogo tunaona hiki. Anaenda kulisi kichwa cha marehemu bibi.
Yale wa mtoto.
Ugali wa mtoto ni. Sasa hapa waniseme nani? Isionekane namlisha mtoto huyu kama sumu. Hapa anaamini kweli baba amenilisha ugali, si sumu.
Namaliza bwana.
Wewe ukazani kusoma. Sasa ionekane tu hapo unasoma katuni hizo bila kuangalia nini. Elimu yenyewe sasa ndio hiyo ya kujilazimisha. Musome siku ya siku na mimi nijisifie kwamba na mtoto amesoma mpaka chuo fulani. Oh, bye. Niambie baba.
Anacheza shika pia.
Hodi wenyeji.
Karibu.
Mbudi. Mambo. Njoo. Njoo. Ah.
Karibu hapa kwenye mkeka.
Asante, nashukuru. Mzee sijui yupo, Babu Ngunguti.
Yupo.
Basi nilikuwa namuomba mara moja.
Kaa hapa.
Asante. Mbudi. Ah, baba anakuja bwana. Ah, Mbudi. Ah. Ah, chezea simu ile eh. Ah, nyamaza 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 nyamaza. Simu umeona hivi?
Akamarasta.
Eh bwana.
Je, bwana wewe?
Ah, salama bwana.
Naona upo na mtoto huyo.
Eh bwana.
Mtoto huyo.
Eh.
Hey, mbona una bahati? Aito wewe.
Mbudi. Nini sasa? Ah.
Umebadilika mwelekeo.
Baba umeona? Akawi kubadilika huyu.
Ehe. Yaani bwana wewe huyu, yani mimi namfahamu vizuri.
Eh.
Huyu mtoto mtukutu sana, si maana hapo unapoona sio shati lilivyoshindikana hivi. Mtoto wako kunipiga mimi roba. Mimi siku nimelala, Kwenye leo nadhani najikuta tu mbona
Eti Mbudi. Ona sana kuja kupiga roba nyingine huko.
sipendi ugomvi. Ugomvi sipendi mbuzi. Mbuzi. Mbuzi sipendi ugomvi.
Eh? Usiende kumpiga roba bwana.
Wewe cheka, wewe mwache.
Eh? Mbudi.
Ule pale.
Ona sasa.
Singeli hapo.
Njoo.
Ehe bwana wewe nipe habari.
Bwana mimi nimekuja bwana.
Sawa sawa.
Siku mbili hizi bwana mimi nimetembelea kwa jamaa yetu Msongoro.
Ehe.
Bwana Msongoro ananyanyasika sana bwana.
Ah.
Ananyanyasika mno.
Wale hilo bwana wewe mimi nilishiliangalia sana.
Kwa sababu majuzi yale mimi nimekwenda nimekuta mtu anaoseshwa vyombo pale bwana. Anasulubishwa. Nikaongea ongea pale kutoatoa aibu na nini. Vile vyombo bwana akaviacha bwana Msongoro pale nikamwacha naendelea kuviosha, mimi nikaondoka zangu.
Ehe.
Nikajua haya mambo yatakuwa yamepoa poa. Na kwenda siku ya pili kama salama yake bwana Msongoro. Kakudwa roba hii bwana wewe. Hiyo unayosema ulikudwa na mwanao hiyo.
Hii mtoto mimi amenikuda mpaka hivi unaniona hivi eh.
Hiyo ina nafuu.
Ah.
Msongoro yuko chini abaki ananing'inizwa tu, ananing'inizwa tu, ananing'inizwa. Mimi ndio kuputa mkono ule wa yule dada yule. Kuugulia maumivu tu siku mbili nzima.
Bwana Marasta, yule dada mimi nakwambia hivi, kwanza dada yule, dada yule sijui hata Msongoro alimwambiaje yule anampenda dada yule.
Aha.
Dada tufiki Idi Amin, dada rangi nyeusi.
Haya bwana. Na ndicho kilichokuwa kimenileta mimi hapa tujue tunamsaidiaje huyu bwana Msongoro.
Sasa yule kumsaidia kwake yule, mimi na yani mimi naomba tumuitie kikao.
Ha?
Yaani tukae kikao tena tumwambie yule pale, amwambie mke wake alete ndugu zake kutoka nyumbani kwa mke wake, alafu pia vile yani tukae kikao, la sivyo yule tunamkosa.
Na hicho kikao hata kama kingekuwa cha pande zote mbili, mimi naona kingeweza kuleta ufumbuzi zaidi.
Lakini sasa hicho kikao kiwe sasa na usalama wa taifa.
Aha. Na wewe mstaafu kiwemo.
Mimi ni kama kawaida nitakuwa tena ile nitapiga gwanda moja.
Aha.
Nikisema nivae juu ni chini atujue ni mkuyu kumwarrest.
Aha, hiyo itakuwa tatizo.
Sasa inachotakiwa pale kuwaita usalama wa taifa, mapolisi waje pale na mabunduki, sawa, ili ulinzi pale ukamilike.
Aha. Aha.
La sivyo pale hakuna wa kumuokoa mtu pale.
Ni kweli. Yule mbabe yule.
Dadi yule baba yule, dadi mbabe yule.
Itakuwa ni aibu nyumbani, si hatupigwi tukapigwa kwa jirani.
Oh, oh. Kwa hiyo bwana wewe twende tulifanyie kazi hilo.
Hilo mimi nimekubaliana na wewe.
Sawa sawa.
Lakini hata kile kikao ikiwezekana bwana Msongoro utakavyomshauri kiwepo pande zote mbili. Na ikishindikana pande zote mbili, hata upande mmoja ukiwepo, upande wa yeye Msongoro tutabaki tutakaa sisi.
Ewa. Tunabaki mimi na wewe. Tukikaa upande kwa Msongo tutabaki mimi na wewe, yeye alete ndugu ya mwanamke yule ili tuweze kuyajenga.
Wala haina shida. Hilo tunaweza tukafanya.
Wakiwa usalama wa taifa wamejaa pale, mapolisi yamejaa pale, amani iwepo na mabunduki yao.
Ewara, hilo mimi naona la msingi.
Hilo bwana kaka Marasta inabidi tulifanyie kazi. Sasa la usalama ili tukuachie na kuachia wewe.
Haina shida. Mimi nitafanya, na kwa sababu mwenzangu umeshatengeneza mazingira tayari, mimi nadhani kwamba la msingi ni hilo. Kwa sababu bila hilo hapo ni tatizo.
Sawa sawa. Kweli kweli.
Hey.
Hivi kwanza mwenyewe mimi nashangaa mwenyewe baba yule. Alianzaje kumwambia dada nampenda?
Hiyo bwana wewe, hatuwezi kujua.
Tuache hiyo wanasema hapa tuyagawe kapai.
Tuache hapo hapo.
Yagawe kapai.
Hapo sasa bwana, kama ulivyoshauri mwenzangu, swala la kikao hilo mimi naona ndio la msingi Hey.
Sawa sawa. Kwa hiyo twende bwana. Nani jo? Unacheza na michanga, utanikocha. Ah. Ona sasa.
Ehe.
Kwa hiyo bwana ndio hivyo bwana, mimi bwana hamna shida, tikae tutaongea na Msongoro mwenyewe, mimi tutaongea naye ili tuweze kumuita tukae na yeye.
Sawa sawa.
Ikiwezekana, yani ingewezekana tumwambie yule akaite na ndugu wa mwanamke.
Kwa sababu kile kikao ili tuweze kumaliza huu utata, ndugu wawepo wa pande zote.
Zote mbili.
Na ndio itapendeza zaidi, na ikishindikana pande zote mbili, basi ifike sehemu Msongoro aamue anaita ndugu wa upande huu.
Hata tukiwa sisi tunaonekana ndugu zake tu Msongoro.
Upande wa Msongoro.
Basi sawa bwana.
Bwana, mimi sikuchelewesha hapa.
Kaka Marasta, mimi nashukuru sana.
Bwana, mimi nakushukuru.
Mimi nasema hivi, tuendelee kumpigania ndugu yetu anapotea.
Hilo ndo la msingi. Mimi roho haina amani kabisa.
Yule anapotea.
Kwa sababu sisi marasta bwana, mambo ya vurugu vurugu hayatutaki.
Nyinyi mnapenda amani.
Bwana, na wewe usimkude kude roba babangu.
Kwanza ndipo bwana na bahati. Wewe Mbuji, Mbuji, njoo, njoo, twende. Twende zetu. Mimi naondoka. Baki hivi hivi. Baki hapa hapo sasa. Twende utaki. Baki hapo hapo. Acha mkeka huko. Twende. Baki. Babu tufikie haya, baki hapo hapo.
Jua linagonga hilo, yani mpaka utoto unafanya kaka. Wewe wifi. Wifi. Jamani mlinkachelewaga ndani humo bwana, twendeni.
Bwana na wewe unanipelekesha sasa. Nyamua.
Basi na wengine wamebaki ndani huko huko.
Liva. Liva. Alo, hebu niangalizie simu yangu huko siioni hapa.
Yaani mambo ya wanawake sasa huko, yani ameacha na simu huko huko akati ametoka ndani huko huko.
Asante. Sasa tunaenda kwa dadako.
Ndio. Ndio.
Wewe shuleni unaondoka unaenda saa ngapi?
Nataka nijiandae hapa nimalize afu niondoke.
Haya, uende ukasome na wewe. Jamani mnipumzishe, sitaki pressure.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Ukasome, achana na habari za makundi, achana sijui mnaita mademu, sijui mademu kwa kizazi cha sasa hivi. Uache. Jamani mniache, mnipumzishe.
Haina shida mwana, mimi mbona sasa nimebadilika mama?
Hayo umesikia hapo. Alinka yasemaga mama yako hapo umeyasikia.
Ndio.
Vizuri tu.
Ndio shangazi.
Usituletee matatizo hapa.
Na shangazi.
Usituletee mengine hapa maana huko dada yako huko. Yaani maana imenifika hapa. Yaani huko ana kazi nzito.
Ah, shangazi naona unajaza.
Anatutia aibu.
Haya twende basi, bora nataka kuongea. Haya, fungua utaniwekea chini ya dekio eh.
Ah, sawa.
Yeah. Nguo za shangazi yako imwanulie.
Kasome mwanangu, tuje tutembelee magari.
Ah, usisahau.
Ah, sawa shangazi.
Bwana Marathi alituambia kwamba kulikuwa kuna usalama hapa, usalama wa taifa. Sasa hawa hapa ni mambo shangazi zake. Huyu mama yake.
Ndio.
Umenielewa? Sasa hapa usalama wa taifa, nani akisema aanze kulitegenyua huyu hapa tumwoko mwenzake hapa?
Hilo nalo neno. Ni kweli unachoongea hapa tulipo usalama ni mdogo.
Umenielewa? Kwa sababu huyu mume bwege huyu nini?
Ndio.
Ni kwa sababu wakati kile siku unapigwa. Wewe upigwe hapa.
Yaani wewe ukiniambia mimi mwebwege utakuwa hujakuja kuyajenga. Umeelewa? Mimi nimewaita hawa watu wote kwa ajili ya kuja kutetea ndoa yangu na kuja kuokoa ndoa yangu na kuja kuijenga ndoa yangu. Unanielewa sijui? Kwa hiyo ukija kuingiza mambo ya mwebwege bado utakuwa unanikosea. Mama, karibu.
Eti mwanangu, naomba nikuulize. Kati ya wewe na baba pale nani aliyemuoa mwenzie? Kati ya wewe na yule nani aliyemuoa mwenzie?
Ameniua.
Amekuoa. Hivi mwanangu, umeshawahi kuona toka hata siku moja mwanamke akampanda mwanamume kichwani? Ulilazimisha kuolea? Wewe binti, mbona una tabia mbaya? Hizo tabia mbaya umezipata wapi? Eh? Unataka kuniua? Unataka nitangulie kama babako? Wewe mimi nina majukumu makubwa kabisa ya kumsomesha mdogo wako. Wewe umewahi kunisaidia? Kwa nini unakuwa hivi? Eh? Niacheni jamani. Acha nihangaike na mtu mmoja, hukulazimishwa kuolewa. Kwa nini unakuwa hivi wewe?
Alafu mama kana kujua huyu atakutia aibu wewe. Kwa sababu wewe ndio umefanana naye huyu.
Ni kweli kwa sababu anapigana mpaka mitaani.
Unanikazia macho mimi kiungi tufiki control.
Mimi naona aibu hata kutembea barabarani kwa ajili yako wewe.
Mimi ninaanza na nyinyi. Ndio ninaanza na nyinyi kwa sababu mimi hapa nilisema hivi, nilimpigia huyu telefoni, sikukupigia telefoni. Eh? Mimi kule kwenje nikakupigia telefoni. Bwana wewe mtoto yule kule inabidi tuwe tukancheza unyago. Eh? Sijui mambo ya unyago pamoja we na blaza mnaongea Kiingereza hapa kwa yani kuonyesha msisitizo kwa sababu kusema yao kusema tuongeaje Kiingereza tunakiongea. Lakini wewe ulikataa. Wewe na blaza yani mnaongea Kiingereza.
Wifi huyu sio msikivu, usiseme kwa ajili ya simu, huyu hasikii.
Unajua pamoja na
Telefoni, yani hasikii kwa sababu hatukuongea na wewe. Hatukukwambia.
sawa mliongea naye, nasema hivi, yani kule pale kwa sababu kuna maunyago mengi, kuna nsondo, kuna matenguzi, yani kuna yani maunyago ya kila aina yapo kule.
Huyu haelewi, huyu haelewi.
Lakini huyu mtoto angekuja kule angekuwa anaelewa.
Huyu alitoka hakutoroka. Tulikaa naye na tuliongea naye, sio muelewa tu.
Lakini hata hivyo shemeji yangu, unatakiwa ufike sehemu jirekebishe. Kwa sababu tumefika sehemu sasa hata sisi tunaogopa kuja kwa rafiki yetu bwana Msongolo hapa. Kila tukija mara mmeshikana, mara sijui mmevutana, mara sijui mmefanya nini. Michi ya msingi sasa hivi nadhani umsikilize anayokushauri mama yako na shangazi zako, na ndio uwe mwanzo wa kubadilika hivi sasa. Na ndoa yenu itakuwa na amani.
Anti yangu, nadhani wewe ni mtu mzima, wewe ni mwelewa, nimeishi na wewe na kujua vizuri. Hizi tabia nyingine nadhani tu ni za mtaani, umepata marafiki wabaya. Naomba ujirekebishe anti yangu, jirekebishe mpenzi wangu, sawa? Mama ameongea, shangazi hapa ameongea, majirani wameongea, wote umewaelewa. We sio kiziwi wala we huna akili mbovu kusema huelewi. Najua unaelewa vizuri.
Wewe
Sawa, badilika mwanangu.
Hapa usimame uombe msamaha. Na endapo utayarudia tena maujinga yako nyumbani kwangu usikanyage. Na mimi na wewe undugu haupo tena. Yaani mwisho, kwa sababu nimechoka. Acha yani yanayonisibu acha yaendelee hayo hayo. Mimi wewe hapana tena. Simama nenda kaombe msamaha.
Kwanza angalia kijana huyu, mimpata kijana mzuri, kijana anaijua dini, yuko vizuri kabisa huyu kijana, na ni mpole kabisa huyu kijana huyu.
Kweli. Hapo shangazi kwenye kuijua dini hapa labda dini mtoto mzee Mohamed. Ili si dini ya sala tano. Huyu sema zamani ndiye alikuwa kweli alikuwa anapiga tungi huyo. Pombe kunywa sana. Saizi labda tili siku mbili hizi tilimsema sema ndio ambadilika hii. Labda saizi ndio atakuwa ni mcha Mungu.
Hata kama ungekuwa wewe kwa mtindo huo, zile ngumi hizo alikuwa anatafuta pa kupatia usingizi ili akija nyumbani akijangusha milala.
Eh. Sawa sawa.
Mazima kuogopa zenyewe jakisheni. We mtoto wewe, sitaki nione mimi tena ngutuka kongwika hapa no pano neroni kukuwesta gagaga pega katuichewesa lelo nganagapika na roni ngangu pingani ngangu saka kabisa sano sinjo nekweleko nje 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 kuika hapa nokuvesta gano gano gangu ikavesta gelo gangu gasaka nganagapika na roni kuanzia lelo ntanda nimbesi nganimbika na roni sano simbikani wankuli tena kuti mwenye ninkumenyija kila chintu pa dunia pano.
Uminele yani anakuambia hapa kuweka madhabahu mpaka uwe soni. Kilema. Eh. Mm. Kweli. Mm.
We mtoto wewe, we kalawila kalawila nchuzi kwenye ndoa kazi kuna wanawa tu nchuzi.
Kwa mimi hapa namgeuza soni.
Wewe usinitie aibu.
Yaani wewe hapa saizi uombe msamaha. Na endapo itajirudia, yani usinijue mimi sio mama yako tena.
We usinitie aibu wewe kabisa mwenyewe kabisa unataka kusimama utafikiri mlingoti. Wewe kwa nini hapa usitambaye hapa? Ninakwambia unapiga magoti yale yanahitajika, ya mtoto anahitajika, eh? Yule mstaarabu yule, eh? Ambaye amefundishwa unyagoni, ndio unabidi utembee hapo. Ndio utembeaji ambao unabidi uwepo nao hapo. Piga magoti hapo vizuri. Nenda kamuombe msamaha mume wako vizuri kabisa. So hiyo unaenda kusimama simama, unasimama unakwenda wapi?
Wewe umeambiwa utambae kwenda kuomba nani upige ukupige magoti.
Hata ungekuwa wewe una
Sio unaniangalia. Unaniangalia kunitisha maswali kutishana yapo hapo.
tena sio kijeuri jeuri, yani uonesha kabisa kabisa imekuingia kutoka moyoni kwako, ama kusema kabisa unaenda kuomba msamaha kwa mmeo.
Kutoka moyoni. Eh.
Wahi kuona
Umeshafika hapo.
Naomba nisamehe, nimekosa, sirudi tena. Nimekosa mume wangu.
Baba unaomba msamaha wewe. Eti nisema tufike Wahindi. Tufike Sharukani.
nini nikayatakaga mimi hayo. Mambo ndo hayo, ndo nini nikayatakaga mimi hayo, ndo mambo kama hayo. Hapo sasa nimefurahi.
Hapo yameisha.
Asante Mungu. Nashukuru yameisha. Haya ndio Mungu anayapenda kwa kweli. Hongera mwanangu. Hongera sana kwa kuyamaliza mkwe. Hongera na pole kwa yote. Nashukuru kwa kuyamaliza.
Asante Mungu kwa kweli.
Mm.
Na ulinkanipendaga hapo.
Jamani, na uzee huu sasa mnakuja kutukalisha kwenye vikao sasa jamani.
Nilishangaa mwenzangu, usiniamushe tena pacha wako.
Mbarikiwe sana. Mbarikiweni sana.
Asante sana bwana mama.
Aisee, karibuni sana kwetu.
Asante sana mama.
Karibu sana.
Eh.
Jamani, muishi kwa amani eh?
Jamani, yani mimi ninashukuru sana.
Eh.
Yani muendelee hivyo hivyo na moyo huo.
Sawa sawa.
Haya.
Hivi kweli wewe kweli wewe maeleni hayo umepata au ya nani huyu mdogo wako huyu?
Muzi mwache mwenzenu.
Wewe Tunduru kuna maeleni kama hayo kweli?
Sasa wewe unafikiri pacha atakuja mimi bila kunibebea mambo kama haya?
Ah, nikijua kurudi hapo Tunduru.
Alafu wewe usirudie rudie mambo hayo.
Basi sawa.